Tutaanza na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge kutoka Mbinga Vijijini.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kupitia taasisi yake ya hifadhi ya chakula ilitoa ahadi ya kununua mahindi kwa wakulima wote nchi hii. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa bei nzuri ya mahindi lakini na mpunga. Na kwa kweli wananchi wa mikoa ya Ruvuma, mikoa ya Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe na mikoa mingine yote inayolima mpunga pamoja na mahindi wamefurahishwa sana na bei nzuri ya mazao haya. Lakini hivi karibuni kumekuwepo na shida kidogo, mahindi yamepokelewa lakini malipo yamechelewa kidogo. Na wakulima sasa wameanza kutuuliza sisi wabunge, lakini wanauliza serikali, lini sasa mahindi yale yanaenda kulipwa? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili sio swali la kisera, lakini ni jambo ambalo linawagusa wananchi wengi, kwa hivyo nakupa fursa ulijibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imepanua wigo wa masoko ya mazao ya wakulima hapa nchini, ikiwemo mazao haya ambayo yamekuwa kibiashara, lakini pia yamekuwa yana uhitaji mkubwa kama chakula, ikiwemo mahindi, mpunga, nayo pia tumeboresha masoko yake. Pamoja na kuruhusu sekta binafsi kwa maana wafanyabiashara kuyanunua mazao haya, lakini pia serikali tumeona umuhimu wa kuhifadhi kwenye maghala ya kitaifa kwa ajili ya dharura, lakini pia na uhifadhi endelevu wa chakula hiki. NFRA tumeipa jukumu kwa niaba ya serikali kununua mazao na ananunua karibu mikoa yote, na mimi nikiri kwamba NFRA walichelewa kidogo kufanya malipo kwa sababu ya taratibu za kifedha. Lakini nashukuru swali hili limekuja kwa sababu jana juzi tumekuwa tukikutana na wabunge wanatoka kwenye maeneo hayo. Nimepokea jana Mheshimiwa Aida Khenani kutoka Mpanda, wewe mwenyewe unalirudisha hapa kama swali. Lakini Mheshimiwa Mwanisongole mbunge wa Songwe naye pia ameuliza swali hili na tumeendelea kuhakikishia, na nataka nitumie nafasi hii kuwahakikishia wakulima wote waliouzia mazao haya kupitia NFRA. Kwanza, malipo yameshaanza kulipwa kutoka juzi baada ya kukamilisha taratibu za kifedha, na wanaendelea kufanya hivyo kwa wakulima wote waliouzia NFRA. Na kwa kweli serikali tunawashukuru sana wakulima kwa kazi kubwa mzuri walioifanya ya kuzalisha mazao mengi ya chakula na biashara msimu uliopita, na inatuhakikishia taifa letu kuwa na akiba ya kutosha chakula kupitia makusanyo yanayofanywa na NFRA na kuweka kwenye maghala yetu ya kitaifa. Lakini tunashuhudia pia wafanyabiashara wengi wa ndani hata nje ya nchi wakiingia nchini kuja kupata mazao haya. Kwa hiyo zoezi la ununuzi kupitia NFRA litaendelea kwa wakulima, na wale waliobaki na mahindi sasa, na kama wanatafuta masoko, NFRA itanunua na NFRA italipa malipo halali kwa wakulima wenye mazao haya. Nataka nitumie nafasi hii kuhakikishia waheshimiwa wabunge wote ambao mmekuja kwetu, Mheshimiwa Khenani, Mheshimiwa Kapinga, Mheshimiwa Mwanisongole na wale wote ambao wanatoka kwenye maeneo haya ambako wakulima wameuza mazao haya, kwamba NFRA ambayo inakusanya mazao haya kuyanunua kwa bei hii mzuri ambayo inafurahiwa na wakulima, tutaendelea kuyanunua mahindi yote na tutalipa. Kila mmoja atapata stahiki yake kadiri ya mazao haya yalivyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.